Malaya, umetoka na wapi ndani kwangu? Umekuja kufuata nini? Hivi mwanamke si umeolewa? Unataka nini kwa mwanangu?
Mama, hiyo sio.
Wewe usiniite mama mimi. Mimi siwezi kuzaa kituko kama wewe. Kahaba. Kama na mwanangu mmempofua mwanangu. Eh? Mnataka kumuua kabisa?
Lakini mama,
Toka kwangu! Toka! Bado umenisimamia?
Mama, mimi siwezi nikaondoka, mimi mwanao nampenda.
Hey.
Ah, kumbe mpaka umuue.
Mama.
Rudi.
Nini mama? Mbona kelele asubuhi asubuhi?
Beni mwanangu, mpaka huyu mwanamke akutoe roho? Umesahau tayari umeshakupofua. Huna unachofanya kwenye maisha yako. Umeharibu future maisha yako kwa ajili ya huyu malaya. Alafu bado unasubutu kumleta ndani ya nyumba yangu mpaka tuje tuchomee kwenye hii nyumba, eh? Huyu ibilisi huyu, ondoka kwangu!
Beni, tete kwa mama.
Beni, kumbuka ulikuwa tegemezi langu. Huyu anakuharibia maisha. Toka kwangu! Toka kwangu! Toka kwangu! Toka kwangu ibilisi we. Beni, unachokitafuta mwanangu kitakukuta. Kitakukuta. Sasa ni umauti unaotafuta. Nimechoka mimi.
Masoya huyu.
Bwana Edu.
Mm.
Kwa hiyo wewe unanichekesha? Kwa hiyo Bwana Edu, sasa hivi wewe unakufagia uchafu. Pagala gani unaloishi? Na nyumba umehama. Nilikwambia yote ya nini?
Masoya.
Nilikwambia kwa nini mimi mpuzi? Unaliwa na kipofu.
We Masoya.
Ana kunipondea maneno machafu.
Nisikilize sasa. Hivi unajua kwamba hapo uko kwangu?
Toka wapi naingia dina ndala?
Ona. Kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Mimi nimeweza kuja kuangalia maisha yako yalivyo kwa magumu. Sasa pagala gani unaoishi? Ile geti si ni duka au ulikuwa unataka kuweka duka huko?
Hivi unajua sasa hivi kuna pilidi?
Nakubatazali mie.
Unalijua hilo? Unakuja asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu, si ndio hivyo?
Wala
Kimekuleta umbea. Utashikwa matako, hebu toka hapa. Hebu toka hapa basi. Hivi unajua uko kwangu? Asubuhi asubuhi tu umbea. Una kazi za kufanya? Matako yako.
Naondoka.
Ah!
Tabaki unaliwa mke wako.
Yaani wewe kwa hali hiyo huwezi ukakata na mke ndani.
Unazidiwa na kipofu.
Yaani mwanamke awe mbea na wewe mbea. Nini shida?
Unazidiwa na kipofu wewe.
Wengine ni matako kabisa, matako yako.
We kipofu, we mke kipofu, kipofu na kutoa chozi. Ha, wenye macho waoni, malaya tu. Wanawake wengine bwana, anatolewa chozi na kipofu. Sijui ana akili hawa.
Lake lenyewe jinga.
Natamani masaa yangerudi nyuma, eti mimi na wewe, eti mimi. Ah, babe, hebu nishike simu hapa nichukue kitu nimesahau. Unajua wakati kama huu ndo
Kwa hiyo haukuona mwanaume mwingine ukaona mchukue shemeji yako? Alafu haujui kwamba huyu anakudanganya? Hata kichwani mwako hauwezi ukajiongeza kwamba huyu hapa alishai kutembea na dada yangu, alishamuoa, alishatengia kila kitu, ila ulifahamu mpaka uje utembee na shemeji yako. Zina chaji na kuuliza. Alafu na
Inauma eh? Nimekusikiliza kutoka mwanzo, yaani nakuona unapopuyanga tu. Inakuuma eh? Inakuchoma. Kwa kumbe umeona maumivu. Yaani alafu wewe si ndio ambaye ulinitelekeza huko na yule kipofu? Kwanza nani kakuelekeza hapa kwangu? Umepajuaje hapa? Au umekosea milango? Sina kuuliza wewe. Si ulimuona yule kipofu ndo ukahisi kwamba ndo yeye umeshafika? Au umekosea nyumba?
Yaani hapo hujaniambia. Umezunguka kote. Ila umeona ndio katembea na mdogo wangu. Hujui kama unamdanganya?
Sasa niende mbali niharibu damu ya nini? Sinaenda kwa mdogo wako ili niendelee kuunganisha damu. Eh. Ngwe nini sasa, ngwe nini? Hebu sikia baby. Poteza muda kuongea na kichwa hapa.
Baby, hebu tuwahi sokoni maana mimi nahisi njaa.
Yaani kama Mungu akisema leo ndo siku ya mwisho duniani, nafikiri huko juu tuna pepo yetu, maana sidhani kama kuna kapo inatufikia raha hapa duniani.
Kweli?
Kweli.
Mimi mwenzio hata najuta, sijui ni kwa nini ni hata nimewaiwai mwenzio kuolewa mpaka sasa hivi sijapata kuwa karibu zaidi.
Natakiwa ujute. Umechelewa kwa sababu ni vijana, lakini ingekuwa uko single toka muda, ungekuwa wangu wa kwanza na mwisho.
Ndio maana najuta, sio ulikuwa wapi naye zamani?
Usijute, muda ndio huo, enjoy penzi letu.
Kweli, ila nakupenda. Na nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Kweli?
Kweli.